Tunatoka kule kwenye barabara ya vumbi la usaliti kwa watengwa, dhiki kubwa na familia inatutazama kama kichwa. Kule unapoyauza mapenzi, kwenye uhaba maarifa na chuki kwenye jitihada za jasho lako. Ndio kule tunapoishi sisi, vijana wenye ndoto lakini upepo wa umaskini umezizima. Tunaishi kwenye kiza chenye sauti za kutishana kwa kila kitu hakiwezekani. Tulipokuwa wadogo malengo yetu yalikuwa kwenye umri fulani tuwe na familia bora. Siku hizi maombi na sala zimebadilika. Tunaomba tufike tukiwa hai tu. Kwetu pumzi ni baraka, kupata ni majaliwa. Ingawaje vitabu vya dini yetu vinatueleza Mungu ni wetu sote. Kwenye mafungu saba ya riziki sisi tunamiliki la kukosa na hatuna pa kushtaki. Kama mlipeleka majina na nyeo zetu kilingeni kwa sangoma, njoeni tuombe radhi kwa kosa ambalo hatulijui. Kama tatizo ni majina yetu ya ukoo, kwa maana kuishi na visasi vya wazazi wetu waliowahi kuwakosea huko nyuma, tupo tayari kutoyatumia tena. Umri wetu na mateso tunayotumikia vifanani. Tumepiga goti japo mtuonee huruma. Lini haya mapito tabaki kwa historia au tumeandika maumivu haya milele? Da, naumiza.